Mimi nataka kuambia yule mzee ODM, kama hawakuweza kufaulu kuchukua kiti kama Ruto hana serikali, sasa hivi akiwa na serikali ati anasema atafanya maandamano, ati walishinda kura 2022. Mimi namwambia hiyo ni ndoto ya mchana. Hata mimi Mathias Robi hapa leo ati mmenipigia kura mimi ni rais. Wewe ni nani huyu? Nimekalia kiti atukuye kunichezea ati hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo namwambia hata asiwaste time. Raila asipoteze muda wake, na nataka kuambia wananchi wa Kenya, watu wasibebwe ufara ile unasema ati usinibebe ufara. Asibebe watu ufara. Yeye kama vile ulisikia Ruto anasema mtoto wake alichukua akapeleka huko Yala. Si unasikia? Ni mbunge huko. Mwingine mtoto wake ako huko South Africa anaishi. Sasa anaambia wengine mwende muokote mawe. Kweli watu ni wajinga. Atakuja hapa, mimi nilimwambia hapa Kuria West asikanyage. Wallahi siku hiyo akikanyaga ataona moto. Hakuna mtu atakwambia ati hii Kenya ni ya mtu mmoja. Mtu alikuwa akatafuta urais, mumesikia hiyo. Sijui kutoka 1997 mpaka hii. Na tena unajua anataka 2027. Kwani sisi hatutaki hiyo urais?
Hawa Wakenya hawataki maandamano. Kitu wanataka sasa ni bei ya chakula iende chini, bei ya vyakula viende chini, bei ya maisha iende chini, na hawa wazazi ili waweze kupata pesa mfukoni waweze kusomesha hawa watoto wao, si ndio? Hivyo wawache William Ruto afanye kazi, kwa sababu huyu Raila Odinga ndiye aliharibu economy ya nchi hii. Kwa miaka 5 wakiwa na Uhuru Kenyatta, they invested in capital intensive projects, wakawacha wananchi wakiteseka. Sasa saa hii anaanza kutuambia maandamano, maandamano. Na mimi najua shida haya ya maandamano ni gani. Wanaogopa tutoe siri zao. Mathias anajua siku 2 tuelekee kura. Huyu jamaa anaitwa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walitoa pesa ya serikali zaidi ya bilioni 32 billion Kenya shillings tukielekea kura the following day. Na hiyo ndio siri anaogopa ya kwamba tutatoa. Lakini sisi Raila Odinga tunataka tumsamee na tumwambie hii Kenya si yake peke yake.